Good morning. Good morning. Jumapili iliyopita nilikuambia na naendeleza hapo. Kama umekuja ibada ya siku ya leo katika kanisa letu, jua umeingia kanisa linalomhubiri Yesu wa kweli. Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Kilichomleta duniani ni kuwafia wanadamu awatoe katika dhambi na uharibifu wote. Okay. Luke chapter number 4 verse 18. Tuanzie hapo. Luka sura ya 4 mstari wa 18. The Bible says, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. So Yesu anakuja akiwa moyoni mwake amebeba makundi manne ya watu. Anajua wapo watu walioteseka na umaskini. Pamoja na maskini waliopo, anajua wapo kundi la watu ambao wamefungwa, wako katika vifungo vya maisha. Kila anachokifanya hakiendi, kila anachojaribisha kinakataa, kila anapogusa vinaharibika. They are in bondage. Kwa anapojitambulisha kilichomleta akasema nimekuja kwa ajili ya watu hawa wote. As long as una kifungo, akasema mimi nitakufungua na nitakuweka huru. Kwa haijalishi una kifungo cha aina gani, kwa Yesu kuna majibu kwamba ataweza kufungua na maisha yako yataachiliwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na akasema tena, si tu waliofungwa, lakini wapo vipofu. Watu wamekosa direction. Tukiongea vipofu, watu wanafikiria vipofu wa macho haya ya damu na nyama. No. Kuna mwingine ana macho anaona kabisa, lakini haoni fursa popote pale. He's a blind man, a blind woman. Macho ya mwili anayo, lakini wakimwambia mbona wewe watu wanachukua vitu hauoni, he's just blind. Akili imekamatwa, imepofushwa. Wana macho lakini hawaoni. Macho anayo lakini kipofu. Inawezekana na wewe unakopita wenzio wanaona kazi, akiingia humu kanisani anamuona Mungu, anapoenda ofisini anaona fursa, wewe hauoni fursa yoyote ile. You lack direction. Umechanganyikiwa, juu uchague kulia au kushoto. Ni upofu huo nao. Wengine mmekatia tamaa mipango mlioiweka tangu Januari. Ni upofu. Ukiona mtu anaacha direction aliyoianza with excitement, akasema mwaka huu nitafika huku, wakaanza mahusiano vizuri, wanapendana, ghafla akasema mimi sikutaki tena, mimi nimemuona asiyebadilika. Ni upofu huo. Kwa ule upofu haoni tena mema aliyoyaona mwanzoni yaliyomvutia aingie kanisa hilo. Haoni yale mema yaliyomsukuma aingie hiyo kampuni. Sasa hivi anaona mabaya kwenye shirika, anataka kujiuzulu, anasahau alipiga maombi na mikesha na kufunga akimwambia Mungu nipe hiyo kazi. Akaleta kwa watumishi, weka mkono nipate hiyo kazi. Sasa kwa sababu ni kipofu, anaona yule director ni muovu, anaona yule director ni shetani. Ni upofu. Biblia inaeleza juu ya mtu mmoja ambaye alimuombea kupata kuona. Biblia inasema akamuuliza, waona nini baada ya kumuombea? Yule bwana akasema, naona watu kama miti. Je, wale watu walikuwa miti? Hebu nijibu, walikuwa miti? Hawakuwa miti. Tatizo alikuwa kwa wale, lilikuwa kwake kwamba kuona kwake yeye anaona miti. Muulize jirani yako, waona nini?
Waona nini?
Unaweza ukawa kazi yako kwa sasa unaiona kama mti. Inaweza ikawa mume wako, mke wako kwa sasa unamwona kama mbulula mbuzi vile. Ndugu yako ambaye mmekaa naye mkaanzisha biashara kwa pamoja, unamwona hafai, yule ni tapeli, yule hapo hafai kufanya naye biashara. Inawezekana tatizo si yeye. Ndio maana Yesu alikuja akasema hata vipofu. Mimi ukiniletea kesi ya mgogoro, kabla sijaanza kufaa yule mtu ambao umekuja counseling kwangu mnanijua, naanza kwa kudiagnose maisha yako na kuchambua na kugawanya vipande vipande. Yani huwezi kutoka ofisini kwangu pale hujatokwa jasho. Hey, unatokaje? Na kufa kabla hujaniambia yule ni sawa, yule ana shida, lakini hayuko ofisini kwangu. Sasa tuanze na wewe. Biblia inasema iweni tayari kuhukumu kila kutokutii, utiifu wenu ukiwa umekamilika. Mimi kabla hatujashughulika na yule, je, wewe are you okay?
We si kipofu, unaona watu sawasawa, unaona kama miti. Ikiwa unaona kama miti, Yesu akasema, akamwekea mkono mara ya pili. Kwa wengine tunamalizia pale, nikishaweka mkono mara ya pili, case handled. Yesu angeanza kushindana na wale, nakemea roho ya miti kwa wale watu, itoke roho ya miti. Inawezekana sio miti. Mwambie jirani yake, inawezekana wale sio miti.
Inawezekana wala sio mimi.
Wewe unaonaje wewe?
Wewe unaonaje wewe?
Huyo boyfriend wako unayemtukana umekuja hapo upate mpya hapa kwetu ECG. Kweli ni mti? Eh? Sio alikuwa anamsifiaga sana. Nirudishie mstari wangu. So Yesu akasema nimekuja kwa walio na upofu. Huoni tena cha kufanya katika maisha. Huoni tena where should I go? Nijishughulishe na biashara ipi? Nisome nini? Ni upofu. Yesu akasema na ninyi mlio katika hali kama hiyo, a state of confusion, I've come for you. Na ninyi niwaondolee upofu mpate kuona. Na final akasema na kuwaacha huru waliosetwa. Somebody in a state of dependence and bondage and lack of freedom, lack of ease. Akasema na hao nitawapa uhuru wao. Lakini mimi kilichonileta katika season hii sio hao wote waliofungwa, tumewafanyia deliverance sana. I say umeangushwa kila siku, sasa ni wakati wa kupata hela.
Amen. I receive.
Ni wakati wa hela.
I receive it.
Kwa wewe mgeni wa mara ya kwanza, nimekuambia vyote Yesu anavifanya. Umeingia season tukiwa katika majira ya kupata hela. Nisaidie kumwambia jirani yako umekuja kanisa hili season ya kupata hela.
Umekuja kanisani. Season ya kupata hela.
Kwa hiyo hata kama hutaki kufanikiwa, utafanikiwa tu.
Fanikiwa tu.
Kwa ukisikia nahubiri hela, watu wapate hela, useme mbona hamtaji Yesu? Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiria maskini habari njema. Habari njema kwa maskini ni nini? Habari njema kwa maskini ipi?
Pesa.
Nijibu vizuri wasikie. Habari njema kwa maskini ipi?
Pesa.
Hela, mawe, dola, euro, pound.
Yes.
Hiyo ndio habari njema kwa maskini. Na kwa kujieleza Yesu, cha kwanza anachosema mafuta yaliyoko juu yangu, cha kwanza anachofanya ni maskini apata habari njema za kushika hela. Pokea hela kwa jina la Yesu.
I receive it in the name of Jesus.
Yaani hata watu waliokusahau muda mrefu, mkutane tu kwenye kituo cha basi, aseme ulikuwa wapi miaka hii yote?
Amen. Yes, sir.
Nakumbuka mema yale ulionitendea.
Oh, yes.
Achomoe waleti yake. Wewe unafikiri anaenda kukupa 50,000, atoe noti tatu tu za kijani kijani na nyeupe hivi.
I receive.
Si kijani ya 500 zile zilishaisha, dola 3 tu, useme wow.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
So ni season yetu ya kuongelea hela. Mwambie jirani yako hela, pesa.
Hela. Pesa.
Aliyekuhubiria na akakwambia pesa ni mbaya, alikudanganya sana. Ingekuwa mbaya, Yesu asingesema nilikuja kutangazia maskini habari njema. Kama pesa ni mbaya, Yesu asingekaweka kwenye manifestation yake. Kwa wasomi wana kitu wanakiita JD, job description. Kwa hiyo anapotua duniani mara ya kwanza amepewa madhabahu, yuko hekaluni akapewa chuo cha Isaya, kitabu asome. Kwa hiyo amekuwa katika training, tutumie hilo lugha, kwa muda mrefu, nao amepewa na ye aonyesha alichonacho. Akasoma katika Isaya akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, nifanyeje? Niwatangazie maskini habari njema. Kwa hiyo ukiingia kanisa lolote lile wakakwambia ya makanisa yanayohubiri kupata hela ni maongo, huyo mchungaji mwenyewe anakusanyaga sadaka, wakusanyagi? Hawaambiagi kutoa fungu la 10. Watumishi acheni unafiki. Yaani unataka uendeshe gari, washirika waje kwa miguu, na wewe tembea kwa miguu kome. Sisi tukitaka hela tunawaambia mtuchangie, si kweli?
Yes.
Lakini wasiwahubirie hela. Lakini mchungaji unampa hela. This time washirika na nini mpate hela kwa jina la Yesu.
Amen. I receive it. I receive.
Maombi ya wachungaji wote wa ECG, watoto wa Mejon pamoja na baba yetu, kila anayekanyaga madhabahu ya ECG, Mungu amuwekee alama ya mafanikio.
Oh, yes. Oh, yes. I receive.
Mungu aweke mikononi kazi itakayoleta faida.
I receive.
Mungu akupe biashara itakayozaa sana.
I receive.
Mungu akuanzishie mradi wa nje.
I receive.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yesu alikuwa na muhasibu. Mnajua wamjui?
Yes.
Yesu mwana wa Mungu alikuja akasema, Mimi nilifanyika maskini, ninyi muweje?
Tajiri.
Sasa listen to me. Katika umaskini wake Yesu alikuwa na muhasibu. Fikiria mtu maskini lakini ana muhasibu anayemshikia hela. Huyo ni maskini kweli?
Hapana.
Ni kukuambia kwamba umaskini Yesu anaoongelea, unapaswa kuwa na kalevo, uwe na account ya CRDB, uwe na account ya NMB, uwe na account.
Amen. Yes.
Yani ndio umaskini huo. Hakumaanishi uwe maskini asiye na hela. Umaskini unadhalilisha, umaskini unaumiza, umaskini ni teso. Nachukia umaskini na kila kilichoko ndani yangu.
Yes.
Shindwa shetani.
Shindwa shetani.
Umaskini. Hata mtu ambaye angekupa shikamoo, ukimwomba lift anaweza asikupe shikamoo. Wewe ni mama, baba, mtu mzima, kwa sababu kijana amekupa lift kwenye gari lake, anaweza asikupe shikamoo, na haulazimiki kumwambia mbona unipi shikamoo yangu. Nunua gari yako pewe shikamoo. Mimi ule umaskini unakudevalue, unashusha heshima yako, unakuondolea ujasiri. Jumapili nikawaambia kuna watu mnafikiri ni wanyenyekevu. Si wanyenyekevu. Hawana
Hela.
taielewa ukiwa unaenda nyumbani. Wanasema yule mkaka alivyo mpole dadi, ana roho Mungu ndani, tena akinena hii mpole yule. Subiri ashike mawe ndio utajua kama ni mnyenyekevu au maskini ulikuwa umemkanyagia chini. Na kuna wengine mko katika hiyo hali, umaskini umekukanyagia chini, hata usikopaswa kujinyenyekeza unajikuta tu umejinyenyekeza. Mungu akupe hela, thamani yako ionekane.
I receive. I receive.
Kuna watu hupaswi kuwapigia simu ukibembea, sorry, unajua jamani, mnisaidie, msiponisaidia mimi nitaenda wapi? Mimi nitakuwaje? Mkinifukuza itakuwaje? Mungu akupe hela, ujipimie kwa jina la Yesu.
I receive. Napokea kwa jina la Yesu.
Kuna vijana, kuna wamama, kuna wababa wana vipawa, wana vitu vya Mungu ndani yao. Biblia inasema uumbaji wote unasubiria madhihirisho ya wana wa Mungu. Unafikiri utadhihirika ukiwa maskini? Unafikiri utadhihirika ukiwa maskini? You will not. So shetani anajua ili usifikie viwango ni kunyime hela. This time around ye Mungu anasema nakupa hela.
I receive.
Vita yetu na shetani kwa sasa itakuwa katika kuwa na mshiko apite hivi.
Amen.
Leo na maneno ambayo nitayaongea, usipokuwa kiroho vizuri yanaweza yakakukwaza au yakakukasirisha, kwa sababu ni maneno yanaongelewa tu na watu wanaojua lugha ya hela. Hela ina lugha yake.
Oh yes.
Hela ina lugha yake. Hela haipigi kelele.
Yes.
Ukikutana na tajiri mpiga kelele, inawezekana ni Dangote wa kule Uswahilini. Kama mmesikia habari za Dangote yule.
Aha.
Mtu mwenye hela anaweza akakaa mahali akanyamaza. Unaweza mbona haongei? Anayo lugha yake anayoongea, ile lugha yenyewe inamtambulisha kuliko kuzunguka. Wewe unafikiri kwa nini vikao vingi vya familia, vya makanisa, vya mashirika vinakuwa virefu? Ni virefu kwa sababu hakuna.
Hela.
Mnakaa kikao kuanzia asubuhi mpaka jioni, hauna hela. Wenye hela watasema what is the problem? Ndio tunatafuta milioni 9, 9, 5 mnayo ya kwangu. Na kwa sababu na kazi naenda nitawapigia. Na hata mchungaji hatamuuliza unaenda wapi? Ameshamaliza kesi. Mungu akupe hela kwa jina la Yesu.
I receive in the name of Jesus.
Wasikupotezee muda wako.
Amen.
Yaani mnajadili, mnasumbuana kwa nini? Unajua yule asingekuwa, unajua, na maneno yale yote hayazai matunda. Hayana faida yoyote. Matajiri wanakutana huku wanakunywa kahawa, wanaongea, yule akitoka wewe mtu anakuweka kwenye kijiwe cha chips pale kwa Asumani pale. Mnakaa we, nisubiri hapo nakuja. Ongeza na kajuisi kengine. Unakunywa unakaa, nakuja, unakaa. Kwa nini wanakuweka hivyo?
Hela.
Wanakusubirisha kwa sababu hauna hela. Mtu angekuwa anajua anakuja kwako kuchukua hela, unajua atakusubiria yeye.
Yes.
Mkipanga kikao saa 4, atafika saa 3:30 asubirie, maana anajua akikukosa, imekula kwake. Lakini mtu anajua wewe unakuja kumuomba hela, kwa nini aje haraka?
Hamjai kutana na hali kama hiyo? Yaani mtu akakuzungusha wiki nzima, tutaonana, nakuja. Kila unapopiga hakuna dharau kama mtu kwambia buka hata nipokelee yule. Ukiona mtu anakwambia buka hata kuna mtu ananipigia, ujue hauna.
Hela.
Lakini ukiwa anajua na kuelezea kwako ndio kwenye msaada. Hata ziite mara ngapi atakuwa anasubiria tu umwambie neno lako tu kwamba okay, I will do it. Na atamshukuru Mwokozi. Mwambie jirani yako, Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo.
Mungu akufanikishe katika jina la Yesu.
Akupe hela.
Akupe hela.
Sasa tukiongea hiyo lugha, watu wengi wanainuka na maneno ya kishamba sana. Mungu anawapaje watu hela? Acha nikusomee mistari, nikusomee Biblia. Okay? Mungu anawafanikishaje watu? Ni kweli pesa inapatikana kwa kazi. Lakini Mungu asipokuonyesha wapi ufanye kazi, utataabika mjini miaka yote. Mimi niko kwenye mji wa kitalii. Vijana wanasemaga Arusha jiji kubwa, jiji la utalii. Ninao watu niliwakuta Arusha miaka ya 2000 wako kwenye utalii, miaka 20 bado wanasota, hajawahi kununua hata Corolla kupitia ule utalii. Na kuna vijana wadogo wadogo wana miaka 5 4 kwenye utalii, tayari ni mabosi, wana makampuni yao. Tofauti ni ipi? Mmoja Mungu amemuelekeza njia, akamuambatanisha na kundi la wenye neema ya kufanikiwa, akatulia pale. Mwingine anapambana kwa vyeti alivyosomea lugha ya Kijerumani na Kiitaliano na Kifaransa. Kijana mmoja aliniambia hapa, Apostle, nimesumbuka kila kampuni naomba kazi, hawanipi, lakini Kifaransa nakijua vizuri, kila kampuni sipewi. Nikamwambia kama upewi, njoo uwe dereva wangu, nakupa miezi miwili. Ndio nikamwambia utaniendesha kwa miezi hii uone kazi. Siku moja tukatoka tukaenda mpaka Dodoma, mimi na koroma anaendesha. Nikamwambia ikikatika hii miwili unayo kazi. Yule kijana miezi miwili hata haikuisha, wakaanza kumpa kazi kama maskini.
Powerful.
Hawa utalii wanaita ya kushoto. Mimi neno langu nilimwambia alianza kupewa gari, hata kurudi reverse hajui. Kuendesha gari kurudi reverse hajui, si wadanganyi. Akapewa cruiser akaenda porini. Kaanguka nayo kwanza. Pamoja na hiyo hawakumnyang'anya. Wakampa tena safari nyingi. Hey, Apostle omba yametokea tena, yametokea. Neno lilikuwa linasema utaenda leo hii kila safari ni yeye. Pamoja kuwa alikuwa hajui, inawezekana na wewe hujui, maadamu Mungu yuko upande wako utapiga hela kwa jina la Yesu.
Yes. Oh, shut I receive it.
Hatufanikiwi town kwa sababu ya vyeti tulivyo navyo. Kuna wasomi wengi wametembea viatu vimeisha. Ni Mungu ndiye anayetuweka town na anafanikisha njia zetu.
Amen.
Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema napokea in Jesus name.
Napokea kwa